Chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe pamoja na habari hizi kila siku. Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa ameomba kuhakikishiwa usalama wake ili aweze kurejea nchini akitokea Ubelgiji alikohamia tangu Januari mwaka 2018. Mambo mengine aliyotaka ili aweze kurejea nchini ni pamoja na kuachiwa kwa wafungwa wote wa kisiasa na kupewa gari lake alilopanda siku aliyoshambuliwa kwa risasi akitokea bungeni Dodoma Septemba 7 mwaka 2017. Aidha, ameyataka kulipwa gharama za matibabu na mafao ya ubunge, huku kesi zinazomkabili akiomba ziangaliwe kwa jicho la pili kwa kuwa alidai kuwa amebambikizwa. Tundu Lissu amemtaja Rais Samia Suluhu Hassan kuwa anaweza kumsaidia katika mambo hayo kwa sababu alipokuwa makamu wa rais alikwenda kumjulia hali hospitalini jijini Dodoma alipolazwa. Hayo ni maneno ya Tundu Lissu akiomba ahakikishiwe usalama ili aweze kurejea katika nchi yake ya Tanzania. TMA usahihi wa taarifa za hali ya hewa umeongezeka hadi 80%. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imewataka wananchi kuchukua tahadhari zinazotolewa kuwa ufanisi wa utabiri umeongezeka hadi kufikia 80% kutokana na wataalamu wenye weledi kwa vifaa vya kisasa wanavyotumia. TMA inaendelea kutahadharisha wananchi kuhusu kimbunga Jobo ambacho wanaweza kisipobadilisha uelekeo Aprili 25 mwaka 2021 kitapiga Dar es Salaam. Aidha, inatarajiwa kuwa na mvua na upepo ukanda wa pwani na bahari ya Hindi. Maeneo mengine yanayotabiriwa kupata athari moja kwa moja ni Mtwara, Lindi na kisiwa cha Unguja. Hiyo ni taarifa kutoka TMA ikitoa usahihi wa taarifa za hali ya hewa umeongezeka hadi 80%. Na huko jijini Dodoma watu wanastaafu wanakaa mpaka wanakuwa wanywagongo bila kupewa stahiki zao. Huyo ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye ameitaka serikali ifanye uchunguzi wa madai wa walimu ambao wanapandishwa madaraja bila mishahara yao kubadilika na wanaofutiwa barua ya kupandishwa madaraja bila kubadilisha mishahara yao. Amesema anaiomba serikali, twendeni tukatende haki kwenye suala la stahiki. Leo kuna watu wanastaafu wanakaa mpaka wanakuwa wenye ugongo kwa sababu hamuwapi stahiki zao za kuondokea kwenye vituo vyao vya kazi. Nape Nnauye ameongeza kusema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ni wakulima na wafanyakazi. Twendeni tukatende haki, haki kuinua taifa, tusitengeneze nyaraka zinazolenga kunyang'anya watu haki zao. Huyo ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye akitaka serikali ifanye uchunguzi na madai ya walimu ambao wanapandishwa madaraja bila mishahara yao kubadilika na wanaofutiwa barua ya kupandisha kazi bila kubadilisha mishahara yao. Na huko Kilwa zaidi ya tani moja za eloni zakamatwa. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekamata zaidi ya tani moja na dawa za kulevya aina eloni eneo la Kilwa Masoko ya katika bandari ya Hindi zikisafirishwa kwa kutumia jahazi. Pia mamlaka imewakamata watuhumiwa 7 ambao ni Jani Muhammad Milalila, Naoza Amiri Huseni, Yusufu Ahmad, Salim Muhammad, Iqbal Pakili, Muhammad Jawid, Nuani Nul, Muhammad Mustafa na Noani Kadbash. Hao wote wamekamatwa, wako chini ya ulinzi baada ya kukamatwa na zaidi ya tani moja ya heroin huko Kilwa. Na huko nchini Kenya, VVU walalamikia uhaba wa dawa za kupungua makali. Raia wa nchini Kenya wanaoishi na virusi vya ukimwi VVU wamesema maisha yao yapo hatarini kutokana na uhaba wa dawa za kufubaza makali ya virusi uliosababishwa na mzozo kati ya serikali ya Kenya na shirika la msaada la Marekani USAID. Kulingana na wanaharakati, kuchelewesha kwa dawa hizo kumetokea na serikali ya Kenya kuongeza ushuru kwa misaada, huku shirika la USAID likitilia shaka madai ya rushwa yanayohusishwa na mamlaka ya kitaifa ya vifaa ya tiba. Hata hivyo, mamlaka imesema imesuluhisha tatizo lililopo na tayari imesambaza dawa katika kaunti 31 kati ya 47 na baada ya siku 5 watakuwa na dawa zinazohitajika za watu milioni 1.4. Hiyo ni habari kutoka huku nchini Kenya, raia wakilalamikia dawa za kufubaza VVU zikitoweka.
Bakia hapo jijini Dodoma, mbunge CCM biashara za Mbowe hazijafungwa na serikali, alidanganya Watanzania. Hiyo ni kauli ya mbunge wa viti maalum kutoka CCM Jacqueline Ngonyani. Amesema mwenyekiti wa Chadema aliwadanganya Watanzania kuhusu serikali kufunga biashara zake na kumnyanyasa. Amesema hayo akiwa bungeni. Biashara anazozifanya Mbowe ni za urithi wa familia na alikuwa anazifanya bila kuwapa marejesho familia yake. Ndipo alipokwenda mahakamani kuamuru kumzuia kuendelea na biashara hizo. Aidha amesema jengo la Billicanas lilichukuliwa kutokana na Mbowe kutolipa kodi kwa muda mrefu kwa sababu lile jengo la serikali. Hiyo ni kauli ya mbunge viti maalum kutoka CCM Jacqueline Ngonyani akisema mwenyekiti wa Chadema aliwadanganya Watanzania kuhusu serikali kufunga biashara zake na kumnyanyasa. Hiyo ni habari kutoka huko jijini Dodoma. RSF, uhuru wa vyombo vya habari upo mashakani zaidi kipindi hichi cha COVID-19. Ripoti iliyotolewa na shirika la waandishi wasio na mipaka RSF inasema janga la corona COVID-19 limechangia ongezeko la ukandamizaji na mashambulizi dhidi ya tasnia ya habari duniani. Habari zinazohusiana na mwendelezo ya COVID-19 zimekuwa zikizuiliwa kwenye nchi nyingi duniani. Baadhi ya nchi serikali zake zinatumia janga hili kuvibana vyombo vya habari, huku Ujerumani ikiwa na ongezeko la mashambulizi ya virusi vya corona zaidi ya milioni 1.3. Ripoti hiyo inasema Norway, Finland na Sweden ndizo zilikuwa na uhuru wa vyombo vya habari uliolindwa vya kutosha. Pia imeushutumu Uingereza kwa jinsi inavyomshughulikia mwanzilishi WikiLeaks Julian Assange, ambapo imeporomoka kwa nafasi mbili ikiwa ya 33. Hiyo ni taarifa kutoka huko RSF. Uhuru wa vyombo vya habari upo mashakani zaidi kipindi hichi cha janga kubwa la corona. Na huko nchini Nigeria watu 50 wauawa na watu waliojihami na silaha. Watu zaidi ya 50 wameripotiwa kuuawa kaskazini magharibi mwa Nigeria na watu waliokuwa wakiendesha pikipiki katika msururu wa uvamizi uliodumu kwa saa kadhaa huko nchini Nigeria. Watu wenye silaha kwanza walishambulia kijiji cha Yadoka. Walinzi wa kijiji kutoka vijiji jirani walipoingilia kati kusaidia mashambuliaji walizidisha mashambulio katika maeneo mengine. Baadhi ya watu hawajulikani walipo baada ya shambulio hilo. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali iliyoko Magami. Msemaji wa polisi katika jimbo la Zamfara amethibitisha, lakini hakuweza kutoa idadi ya majeruhi. Baadhi ya walioshambuliwa ni watu waliosambaratishwa na mashambulio ya awali ambapo walikuwa wanarejea manyumbani kwao. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Watu 50 wauawa na watu waliojihami na silaha. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.